Guy, habari zenu. Nimekasirika. Now I want Riaga akuje pambana na huyu daktari ya Brighton. Unajua huyu daktari ya Brighton ni mchawi, si hata daktari, ni mchawi. Amejua tu vitu viwili, kuweka muda kule nyasi na kuweka watu washikane. Alafu huyo msichana mwenye madam ambaye ulikuwa unafanya kazi Dubai, alafu hata kama umekasirika, unaambia mwenye bwana yake ati hawezi afford hata kununua nguo, sijui kitu umenunulia, sijui nini. Swali, hata kama amekula pesa yake ambaye hajakataa ataregesha. Tena huyu mtoto unamdemand, unamwambia mbele ya kamera ati huyu mtoto sio haikuwa hakuwa wako, wewe hujui kuzalisha. Surely hata kama ni mimi, kwani niko na roho ya chuma? Hmm? Niko na roho ya chuma? My friend, mimi ningekuwa hapo ningepiga nyinyi nyote. Kwanza huyu daktari ya Brighton huyu anafaa achinjwe. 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 Daktari ya Brighton anafaa achinjwe kama kuku. Hadi hizo nguvu zake zanarogaroga watu, sijui anafanya nini nini, hii, anafanya vitu hivi, sijui anafanya hii nini, anafaa achinjwe. Riaga, can you do something? I'm very sure huyu daktari ya Brighton, Riaga akimwagilia ile maji yake, Riaga akimwagilia ile maji yake, huyu anaweza badilika nyoka, sio binadamu huyu. Maanake Brighton amemtegemea kama nini? Hmm? Bila huyo Brighton ni mkebe tu. Sasa we mama, wewe unaongeleza huyo bwanako mbaya. Can you mind your talks, my friend? Huyo jamaa ana ngoro ya chuma. Pesa yake yalikula sijakataa. Lakini wewe ulikuwa unataka cha kule nini huku? Hmm? Mwanaume yenyewe ni mpole, mtu ala sena hata ubaya yake. Nyinyi ndio mmemfuata. Mpe time akuregeza hizo pesa. Hmm? Mpe time ataregeza hizo pesa. Hmm? Ah, mamangu yawa. Yaani mimi unaniambia mtoto sio wangu. Sijui kuzalisha. Tena unaniuliza mtoto yuko wapi? Si uende mahali amepelekwa. Basi. Ati huyu mwanaume azizalisha. Surely unasema hivyo ati huyu mtoto ni wa mtu mwingine. Mbona hukuchukua mtoto mpelekee huyu babake huko? Mbafu wewe. Mimi sikuzalisha. Sijui kuzalisha. Mtoto sio wangu. Una baba yake. Nimechukua mtoto ambaye sio wangu ukapeana mwenye sio wake. Ukapeana kwa mwenye sio baba yake. Kama baba yake kama ulipewa nyumba na Angel, mbona hukupeleka hata huku kwa Angel basi? Aibu hatutaki bwana. Aibu kando. Vile vile nilisema kama unafanya kazi nje na I don't trust anybody. Even I don't trust anyone. Chukua pesa yako weka kwa account yako, ukitoka mahali umelikuwa fanya maendeleo kivyako. Hii mambo ya watu wanabishana mbele ya kamera, watu sasa si siri. Kumbe bwana ukazaliza usitoe siri zote bwana. Kuna zingine unaacha. Ah! Hmm? Kuna zingine unafaa uache. Nyuma sijui mtoto sio wangu, sijui nini, sijui ulipata nini. Hiyo acha hizo. Please. Zingine sikutolewa zote, usitoe zote please. Aibu mbaya bwana. Wachani hiyo maibu aibu please. Otherwise, my young brother from Kisii, give that girl his money, achana na yeye na maisha yake.